Kutokea makao makuu ya Dar Young Africans jijini Dar es Salaam, muda mchache tu baada ya Haji Sunday Manara kutangazwa na uongozi wa Dar Young Africans kuhamia katika klabu hii ya Dar Young Africans. Kinachojiri hapa ni baadhi ya wanachama na wapenzi wamejitokeza wakiwa wana mijadala ya hapa na pale, na sie tunaelekea kuzungumza nao kujua kile ambacho hasa kimewafanya wakutanike katika eneo hili kwa wakati kama huu. Bana, mambo vipi jamani?
Mambo safi.
Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Daima mbele?
Mnyuma mwiko.
Sawa. Mkusanyiko pengine huu unaashiria nini, na ni muda mchache baada ya Haji Manara kutangazwa kuhamia kwenye kijani na njano?
Mimi naitwa Abdalla Bakari au kwa jina jingine Dula Yanga. Hakuna mtu asiyenielewa, mtu wa mpira. Ila mimi ninachosema nasema kitu kimoja. Sababu kuna neno umeongelea mkusanyiko. Sisi hapa kukusanyana kila siku ni jambo la kawaida. Umeona hata hilo tukio lilipotokea, umeona bwana, sisi limetokea, lakini sisi tumelikubali kwa mikono miwili. Sababu hii dunia sasa hivi ni dunia ya kibiashara. Umeona bwana, kama dunia ya kibiashara, ili uingie kwenye biashara, unaona bwana, lazima uwe na njia ya kupata watu wa kuongezeka na wale waliokuwa nao kupromo nini biashara.
Lakini Haji ndio aliwaita utopolo akinogesha hivyo, haiwaumi hii kuungana na nyinyi wakati huu?
Sisi kwa kipindi kile ilituuma, lakini kwa sasa hivi umeona bwana, tumemsamehe. Tumemsamehe kwa ajili gani? Adui yako mnyang'anye silaha.
Kwa hiyo mnaamini mmenyang'anya silaha Simba?
Tumenyang'anya Senzo, tumenyang'anya Haji. Sisi tuko juu kibiashara.
Sawa. Mmempokeaje sasa Haji?
Kwanza kwa jina naitwa Daima Abdallah Barua au Captain 260. Kwanza nataka niwaambie mashabiki wenzangu wa Yanga kwamba sisi kama Yanga, kwa niaba ya mashabiki wa Yanga na wanachama, tumempokea vizuri Haji Manara. Manara alivyotuita utopolo na kutukana alikuwa kazini. Yaani swala la Manara kututukana sisi alikuwa kazini. Karudi nyumbani kwao. Hapa ni nyumbani kwao. Tumempokea kwa mikono miwili.
Unaamini zile back to back alizokuwa anazisema sasa zitahamia kwenu?
Issue sio kuhamia, issue ni kikosi. Yale ni maneno tunatabaki hata kama angekuwa huko. Angalia kikosi cha Yanga. Sisi sasa tumejipanga, yani tumejipanga. Bendera chuma, mlingoni chuma, show show. Umeelewa brother?
Kwa majina naitwa Festo Chija. Mimi naweza kusema kwamba kwa ujio wa Haji ni kwamba karudi nyumbani. Yani siko mbali sana na wasemaji waliopita. Naweza kusema kwamba Haji amekuja ili tujenge Yanga tena iliyoko upya ambayo ya imara. Yani naweza nikasema kwa kweli mimi kiujumla, kwanza mimi na furaha sana kuja Haji Yanga Afrika. Sawa, sio kwamba amefanya makosa, amefanya kitu ambacho kiko kizuri zaidi.
Simba mwishoni walilia na Haji kama anawahujumu hivi. Hauoni kilio hichi kinaweza kigeukia kwenu baada ya muda?
Hapana, Simba ilikuwa saikolojia kutupoteza katika mechi ile. Sawa, lakini hakuna swala lolote, hakuna mahali popote aliwahujumu Simba. Kweli kabisa.
Sawa. Bigi vipi bwana?
Safi mambo.
Uko vizuri?
Tunashukuru.
Manara kwenu.
Bwana huyu karudi nyumbani. Karudi nyumbani, tumempokea kwa mikono miwili.
Lakini alikuwa Simba, unasemaje amerudi nyumbani?
Kwa ile ni kazi, kazi kama kazi, na yeye anatafuta riziki ujue. Kwa hiyo ni kutoka pale Simba kuja Yanga, yani sasa wewe umemwacha mwanamke mtu amekuja kumuoa. Kwa hiyo ni swala la kawaida. Kwa sisi tunampokea na sisi tunafurahia kama unavyotuona tumejazana, watu tumejazana.
Kwa hiyo ili kama mmepiga bao Simba.
Aili bao kubwa. Bao kubwa. Sio kidogo, ni bao kubwa kweli kweli, sio kidogo. Nadhani sasa hivi watu wameshalala sasa hivi. Wako nyumbani, wao mjomba, jirani, amka, anakuambia bwana niache. Mimi nimelala bwana.
Sawa. Shangwe unazoziona hapa ni baada ya Manara kutangazwa kuwa katika klabu ya Young Africans, makao makuu ya Young Africans, ambako Wasafi Media tumetimba hapa kutazama hali ilivyokuwa. Hili ndio shangwe baada ya Haji Manara kutimba hapa. Hao ni mashabiki na wapenzi wa Young Africans.
Kwa sababu tunataka kujenga kitu fulani ambacho kilikuwa hakipo, na kwa hivi sasa nadhani Yanga inaenda kuwa bora zaidi ya Simba.
Kwa nini Yanga iwe kuwa bora? Kwa sababu ya Manara peke yake?
Sio Manara. Ujenzi na Yanga ina watu. Yanga ni vumilivu, haina kuropoka ropoka, haina kupepesa maneno. Kwa hiyo tunapokwenda ni pazuri, tulipotoka na tunapokwenda ni pazuri, Ni hatua nzuri sana.
Unaamini ni hatua ya?
Kwa jina naitwa Isaya Naftali, niko Mwanza.
Asante. Bwana, wewe unaizungumziaje tukio hili? Manara alikuwa ni mtu ambaye anaiponda Yanga, lakini leo amebusu jezi ya Yanga.
Kwanza Manara ni mtoto wa Yanga, kazaliwa Yanga, babake yuko Yanga na miaka yote yuko Yanga. Kule tulimpeleka kwa mkopo, sasa karudi nyumbani.
Kwa maana mlimtoa kwa mkopo kwenda kukuza kipaji chake.
Karudi nyumbani. Sasa kikuza kaja, sasa amekuja kulelewa kwa sababu kule kuna njaa, karudi nyumbani kuja kushiba.
Hauhisi kwamba yale ambayo yalikuwa yanawaumiza sasa mtu yuko karibu na nyinyi tena alikuwa anawaumiza?
Labda nikuulize swali, Yanga inaitwaje?
Da Young Africans, wananchi.
Soma kwanza pale juu. Wananchi, sasa yule ni mwananchi. Kaja kwa wananchi wenzie.
Kwa hiyo mwananchi amerudi nyumbani.
Amerudi nyumbani.
Sawa.
Mambo vipi? Kwa jina naitwa Ali Salumu. Kwa jinsi nawatambulisha, nipo hapa Kabuni makao makuu. Kwa ujio wangu nilipokuja hapa na jinsi utambulisho wa jezi mpya kuelekea wiki ya mwananchi. Mimi kwa nafsi yangu jinsi nilivyo nimefurahishwa na uwepo wa kuja Manara, kuja ndani ya Yanga Afrika, kuja kufanya kazi. Tumemkaribisha kwa mikono yote miwili. Manara yeye mwenyewe kakwambia yeye ni kama mchezaji au kama senso. Akisikia mchezaji anavyotaka kwenda, anatoka klabu nyingine anaenda klabu nyingine, anaenda kufanya kazi. Na yeye kakwambia mwenyewe yeye ni Yanga, ni mwanachama.
Kwa namna gani ilikuwa inawaumiza Yanga ya Manara kuwa kule na kuwa
Hata wewe ukiwa kuna uajiri yako huwezi ukafanya vitu vingine, lazima ufuate vitu vya bosi wako, ufuate vitu vya bosi wako alivyokuambia. Kwa hiyo Manara yeye alikuwa anatetea ugali wake kule alipokuwa anafanya kazi, na sisi tunajua yule ni mwanetu. Kama unakumbuka kumbukumbu ya mwanzo, akati Mwinyi Zahera yupo Yanga, Manara anaiponda Yanga. Manara alikuwa anagombana na Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera akaambiwaje na babake Manara, akaambia hivi, huyo ni mtoto wetu, sigombana naye, huyo ni mwanetu, huyo ni ndugu yetu, huyo muache, huyo karudi nyumbani.
na sasa mtoto karudi nyumbani.
Hata simuona mwenyewe, umeona ujio wake na jinsi alivyokuja na anavyojieleza. Na nakwambieni leo ni Jumaa ngapi? Jumanne, Jumatano leo.
Jumanne.
Jumanne. Ndani ya Jumapili njooni muone tukio kubwa, hamtakuja kuamini. Sio huyo tu, bado hao wapo wengi.